Hatimaye Ikulu ya Buckingham, makazi ya familia ya kifalme nchini Uingereza, imevunja ukimya jioni ya Jumanne hii baada ya mahojiano mazito kati ya Prince Harry na mkewe Meghan yaliyofanywa na Oprah Winfrey kuruka. Maelezo hayo yaliyotolewa kwa niaba ya Malkia Elizabeth yamedai kuwa shutuma za ubaguzi wa rangi zilizotolewa na Meghan zimewashitua na wamezichukulia uzito mkubwa. Familia nzima imehuzunishwa kufahamu kwa undani jinsi ilivyokuwa ni changamoto kwa Harry na Meghan katika miaka michache iliyopita. Maelezo hayo yamesema masuala yaliyoibuliwa hususan lile la rangi yanaogofya. Japokuwa kumbukumbu zingine zinaweza kutofautiana, yanachukuliwa kwa uzito mkubwa na yatashughulikiwa na familia katika faragha. Maelezo hayo yameongeza kuwa Harry, Meghan na Archie daima watakuwa wanafamilia wanaopendwa. Majibu ya Ikulu ya Buckingham yamekuja ikiwa ni zaidi ya saa 36 tangu mahojiano hayo yaruke na shutuma nzito kuibuliwa na Meghan pamoja na Harry. Mahojiano hayo yamesababisha mgogoro mkubwa kwenye familia hiyo ya kifalme. Baadhi ya shutuma hizo zikiwemo za ubaguzi wa rangi na Meghan kudai alifikiria kujiua wakati akiwa na ujauzito wake wa kwanza, zinaweza kuathiri vibaya sifa ya familia hiyo ya kifalme na baadhi ya wanafamilia wakiwekwa kwenye mashaka. Familia hiyo ilingoja hadi pale mahojiano hayo yatakaporuka nchini Uingereza ili kuwapa muda watazamaji wa nchi hiyo wayaone kwanza, kwa mujibu wa chanzo kilichozungumza na CNN. Chanzo hicho kimeongeza kuwa ilikuwa ni muhimu kwa Ikulu ya Buckingham kufikiria kwa makini kabla ya kutoa maelezo yoyote. Katika hatua nyingine, mtangazaji wa kipindi maarufu cha Good Morning Britain cha ITV ya nchini Uingereza, Piers Morgan, amejiuzulu kwenye kipindi hicho baada ya kukosolewa vikali kutokana na kauli yake dhidi ya Prince Harry na Meghan. ITV wamethibitisha kwenye maelezo yake mafupi na kudai kuwa amekubali uamuzi wake. Mapema Jumanne hii, Morgan aliondoka wakati kipindi hicho kilipokuwa hewani baada ya kubanwa vikali na mtangazaji mwenzake kutokana na kauli yake hiyo. Morgan alidai mara kadhaa kuwa haamini chochote alichosema Meghan, ikiwa ni pamoja na madai kuwa alikuwa anafikiria kujiua. Mamlaka inayosimamia vyombo vya habari nchini Uingereza, Ofcom, imedai kuwa imepokea zaidi ya malalamiko 41,000 kuhusiana na kipindi hicho hadi Jumanne hii.